Huondoa patriotism, yani nilikuwa natafutia neno ule uzalendo, yani ile nationalism, ile hali taifa lolote linalojenga na kupanga mambo yake kwa chuki linaondoa uzalendo. Mimi sijui nina shida gani. Mimi hata nikiona Mtanzania nasoma sijui Mtanzania kashambuliwa nchi gani huko, waga mpaka nywele zinasisimka, yani I feel hata kama alikosea, yani nitamuuliza baadaye. Yani kwanza lazima tungesettle na wewe, tukishasettle ndo namuuliza hivi pale ulikuwa umemkosea nini yule jamaa? Uzalendo, yani nationalism, yani usipokuwa na chuki ndani yako, hata siku umetumwa kwenda kubageni mkataba wa nchi, ukishamaliza kumwomba Mungu kwanza unalia kwa kumshukuru Mungu kwa kupata ile fursa. Uzalendo na upendo kwa nchi yako, kwa sababu mtu asiyekuwa na chuki hafikiri leo, anafikiri kesho na miaka 100 ijayo kwa ajili ya kizazi. Akiingia kuvua pale, kila atakachofanya atajiuliza, wenzangu watakaokuja miaka 15 nikivua hivi bado watamkuta sangara? Haya madini yanayochimbwa hivi, nifanye nini ili kama mimi nitafaidi madini, basi niache kitu kinachotokana na madini kitakacho replace hili gap wenzangu watakaokuja miaka 100 ijayo. Ukiwa na chuki huwezi kujiuliza haya mambo, kwa sababu mtu yoyote mwenye chuki maisha yake ni hand to mouth. Siku moja nilikuwa nasikiliza bunge letu, ilikuwa ni swala la utekaji. Niliumizwa sana baada ya kuona spika akizuia wabunge wasijadili, na ndio maana niliporudi ofisini, cha kwanza nikaitisha symposium ya kitaifa, watu kujadili masuala ya watu kupotea. Mnapojadiliana inaponya na mnatafuta suluhu la pamoja. Taifa la watu makini wasiokuwa na chuki, kunapokuwa na tatizo wanakaa wanazungumza kwa hoja na kupata mwafaka kwa ajili ya changamoto zinazowakabili. Hili ndilo tunalozungumza na kuliona. Nikakaa, nikasema tukae tuzungumze. Na wengine wakanipigia pigia simu kidogo wakiwa na wasiwasi, lakini nadhani baada ya kusikiliza walipiga simu nyingi sana za kupongeza na kushukuru. Na tukasema huo ndio mwenendo wa kibinadamu na ndio mwenendo wa wanataaluma. Tuna vyama vya madaktari, dokta, nilikuwa nawasikia Kitaponda, vyama vya madaktari. Hizo kazi mnazosema za stress hizo ni kwa sababu Article 9 ibara ya 9 ya katiba haitekelezwi vizuri. Kwa hiyo it is a medical issue also. Msiseme ni kazi ya wanasheria. Katiba ni kazi ya machifu, wachungaji, wazee wa kimila, mashehe na kila mmoja. Kwa hiyo chuki huondoa mshikamano wa kitaifa, huondoa utaifa, na inasababisha watu wanaanza kufikiri kikabila, kindugu, kivyama, na ule msingi wa utu unapotea. Unashangaa unagombea alafu unaua mpiga kura. Wewe utaruhusu watu wako wapige kura? Ni deceptive, na sisi wanasiasa tunajua sana. Usiangalie watu wanakushangilia bwana, wakikushangilia wamekukalisha kwenye kiti, ukitoka wanasema na yule alikuwa serious mpaka tumechafua kiti chetu, wanafuta, wanasema nenda, anakuja mwingine, wanamkalisha kwenye kiti hicho hicho. Najua meya hapa anafahamu hichi ninachozungumza. Kwa hiyo mpiga kura usimwangalie kwa nguo alizovaa, na ndio tunaposema ukiingia kwenye uchaguzi uwe na roho ngumu na ngozi ngumu, vinginevyo utaishia kueneza chuki na ugomvi. Sasa nataka kuzungumza lingine. Chuki vile vile inaimarisha uwajibikaji, utawala bora Na uadilifu. Chuki nzuri, kwa sababu ukiwa na chuki nzuri utakemea dhuluma. Ukiwa na chuki nzuri utakemea ukiukwaji wa sheria.